Kundi la wainjilisti wameiambia TBC kuwa hawajui wanaelekea nchi gani na ni lini watasafiri kwa kuwa safari yao inategemea maagizo ya Mungu. Hata hivyo, wamesema zaidi wanalenga kuongozwa kwenda Iraq na mataifa mengine kutangaza Injili. Rose Ruben anayo taarifa kamili.
TBC imewakuta wainjilisti hawa wa madhehebu ya Wasabato Masalia wakijisomea kitabu kitakatifu cha Biblia na kutafakari neno, huku wakisubiri kwa madai yao maagizo ya Mungu kuhusu agizo kwa watu wake kwenda katika mataifa kuihubiri Injili na kubatiza watu, huku wakiwa na msimamo imara kuwa hati na tiketi za safari yao ni neno katika kitabu kitakatifu cha Biblia. Baadhi ya wainjilisti hao Masige Kibunde, Zablon Mankusi, Robert Masaremba na Faustin Richard wanasema wameamua kwenda kutangaza Injili kutokana na madai kuwa ni agizo la Mungu la malaika watatu na hukumu ya dunia.
Injili lazima iende mataifa yote. Kwa sababu ulimwengu tulio nao ni ulimwengu ambao sasa unaenda kufika mwisho kulingana na matukio yanavyoelekea katika ulimwengu mzima. Naona. Kwa hiyo lazima ulimwengu, lazima wawepo watu, taifa, yani wawepo watu ambao mbingu zinachagua kwamba jamani, sasa nenda katika ulimwengu. Maana tunasoma katika Mathayo 28 fungu la 19 na 20 kwamba Yesu akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaipeleke Injili. Lakini alimwambia nani? Si ni wanadamu kama sisi.
Mweza wa yote. Kwa hiyo yeye ndio mwenye uamuzi kiasi ambacho yeye ndiye atakayetoa na usafiri huo. Sijajua kama yeye nitaondoka ataamua niondoke kwa ndege ipi.
Passport tuliyopewa na Bwana wetu ni hii hapa, Biblia. Ndio mwenye uwezo wa kutupeleka pamoja na Biblia hii. Hatuna passport zingine zaidi ya hii.
Huko Bwana mwenyewe atajua kwamba tutakaa kwa muda wa siku ngapi. Ila tumeagizwa kupeleka Injili kama agizo kwenye Isaya 18 fungu la kwanza na kuendelea inavyosema.
Mwinjilisti David Limbe anafafanua zaidi kuhusu safari hii ambayo kwa mtu wa kawaida ni kitendawili kisicho na majibu.